Tanzania swala hili la ukatili tunaona kama ni siasa tu na ni miradi ya wapiga dili. Hatujaona ukatili kwamba ni janga ambalo linaweza likasababisha maafa. Unajua nchi nyingine zilizoendelea sasa hivi watu wanahama nchi kwa ajili ya ukatili. Ukatili uko aina nyingi, ukatili wa watu kwa watu na ukatili hata wa kimfumo wa utawala. Watu wanahama nchi. Nasikia mtu anahama China anakwenda kuomba uraia Marekani, na wawekezaji wanahama kwa ajili ya ukatili. Kwa hiyo kwa ujumla ukatili unaharibu ubora wa maisha, na sidhani kuna mtu anaweza akakaa mahali popote ambapo mna ukatili akaendelea kuishi pale. Hata ndani ya nchi hapo kuna sehemu zenye makabila yenye tabia za kikatili kama kupiga sana akina mama. Utakuta maeneo yale hata watu kuhamia maeneo mengine inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ukatili unaharibu ubora wa maisha. Yule dada pale ana ndoto pengine ya kuwa mjasiriamali wa kutisha duniani, ndoto zake, kwa sababu ni siri, hakuna mtu anayesema ndoto zake, lakini kukiwepo ukatili tunaweza tukakatiza ndoto za vijana wakaishia kuwa baadaye wanakuja kuwa watu wazima, yani hawana dira, hawajui hata wametoka wapi. Kwa hiyo swala la kupinga ukatili jamani ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu sio kwamba mipango ya mtu binafsi inaharibika, lakini hata mipango ya taifa. Ukatili ni kwa kweli ni tuseme ni nyongo katika maisha ya watu. Ni kitu kibaya sana. Hauna, yani ni kitu ambacho kinaharibu ubora wa maisha kabisa, ukatili. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi katika kupambana nao.
Kuwashukuru na kuwapongeza, maana sio kitu kidogo. Lakini niseme wadau wanategemea mambo makubwa kutoka kwenu na vitu inabidi wavione kutoka kwenu mlichokifanya. Na leo nimeambiwa mtakuja kila mtu kuelezea hapa results tulichokifanya ni nini. Wanasema ukiweka nyanya utavuna nyanya, ukiweka maharage utavuna maharage. Kwa hiyo tutachokiona leo ni results tulichokifanya sisi. Jambo hilo sasa ndio linafanya mtu mwingine aweze kuendelea kufandi shughuli mbalimbali za kusaidia wakina mama, kwa sababu wahitaji ni wengi, na hii wilaya watu wanafyatua kweli kweli, watu ni wengi sana, wamama wahitaji ni wengi sana. Wadau, kazi walioifanya imekuwa na positive effect kwa jamii yetu, na nikiamini kwamba itaendelea na ita multiply kwa sababu wahitaji bado ni wengi, lakini kuyajua yakoje ni kazi ngumu kidogo, lakini najua kuna vitu vikubwa naona vinafanyika kwa macho. Kwa hiyo mimi jambo langu moja ni tu ni kuwashukuru sana wadau na kuwashukuru nyinyi ambao mlienda kutekeleza, kwa sababu mdau akatoa fedha, akatoa resources, lakini wewe usitekeleze.
Nazo tulikuwa tuna shughuli ya kwanza ni kuwatambulisha waandishi wa habari kwa watendaji mbalimbali wa halmashauri ya wilaya Shinyanga. Shughuli ya pili ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na masuala ya ukatili na elimu ya ufeministi. Lakini shughuli kuu ya tatu iliyokuwa kubwa katika utekelezaji wa mradi huu ilikuwa ni kuzalisha habari. Tuliweza kuzalisha habari 110 kwa hicho kipindi cha miezi mitatu, ikiwa ni televisheni habari 42, magazeti 42, redio 21 na habari za blog na online ni 5. Haya, naweza kuzungumzia changamoto tulizokutana nazo katika mradi. Changamoto ya kwanza ambayo tuliona katika mradi ni wanawake wamekuwa wana uzito wa kutoa maelezo kwa vyombo vya habari. Changamoto ambayo waandishi wa habari wamepita katika maeneo yale kata ya 15, kulikuwa kuna bado wamama wale na wanawake ni wazito sasa kuongea na vyombo vya habari, kueleza, kupaza sauti zao. Hiyo ndio changamoto, wengine walikuwa wanashindwa kuzungumza na vyombo vya habari. Changamoto ya pili ilikuwa ni hali ya masika inawafanya wahusika kuwepo katika shughuli za kilimo kwa kipindi hicho na kuwafanya waandishi kutotumia muda mwingi kuwatafuta. Kulikuwa kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha masika. Watu wa huku walikuwa na utamaduni wao wa kwenda katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kuweza kuwapata kile kipindi chote. Changamoto ya tatu ilikuwa ni kubadilika kwa mfumo wa magazeti kuwa digitali na kuchapishwa katika nakala za karatasi. Kulikuwa kuna changamoto ya kwamba magazeti sasa hivi mengi yamebadilika, yanatoka katika mfumo wa karatasi yamekuwa katika mfumo wa e-paper ambao unakuta yanawekwa katika m-paper, e-national pamoja na e-gazette. Kwa hiyo unakuta sasa hivi yanapunguza zile gharama. Kwa sababu unakuta sasa hawezi kuyapata physical, ukaenda labda sehemu ukaenda kuyanunua. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa waandishi wa habari kutupa zile nakala ili tuweze kudhibitisha, kuweza kuhakikisha kwamba hizo kazi zao zimetoka. Ilibidi sasa ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inawasumbua waandishi wa habari. Kwa waandishi wa habari, wapo waandishi ambao walitishiwa na maafisa baadhi wa halmashauri. Kuna kata ambazo kulikuwa zinatolewa lugha za vitisho kwamba kwa nini umeandika hiyo habari, wanapigiwa simu, wanatishiwa na vitu vingine.
Mambo ambayo tumejifunza kama klabu ya waandishi wa habari ni kufanya uchunguzi zaidi juu ya masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo waandishi wataendelea kufanya zaidi kwa sababu wameona bado kuna matatizo makubwa yanayohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pia kukusanya ushahidi na udhibitisho zaidi juu ya wanawake na watoto. Tutaendelea kufanya haya katika kukusanya zaidi udhibitisho huu, kwa sababu hapo watu wanaofanya tafiti mbalimbali, japo mashirika mengi yanasoma, yanajua, yanatengeneza miradi kupitia nakala za habari. Naomba nielezee matokeo ya mradi huu. Jamii hususani, matokeo ya kwanza ni jamii ilipata kuelewa haki zao na umuhimu wa kupata elimu pamoja na kupinga ndoa za utotoni. Hii imejitokeza kufuatia waandishi wa habari kuandaa makala mbalimbali zilizowahusisha wanajamii katika kupinga vitendo vya ukatili, hali iliyopelekea watoto hao kuwa sehemu ya wanajamii wanaokataa vitendo hivyo kuendelea. Ushahidi ulijitokeza kipindi cha utekelezaji wa mradi wa watoto wawili kutoka Nyida na Pandakichiza walijitetea kwa mbinu mbalimbali kuweza kuepuka kuozeshwa na sasa wanaendelea na masomo. Habari zao zilichapishwa katika magazeti ya Nipashe, Majira na Shinyanga Press Club Dogo.
Mradi huu ulifanyika kwa miezi 5 ambapo ilikuwa ni tangu Januari mpaka Mei. Tulikuwa na shughuli mbalimbali tulizokuwa tunazifanya kwenye mradi huu kwenye hizi kata mbili, ambapo shughuli ya kwanza tuliweza kuwajengea uwezo wa wawezeshaji ngazi ya jamii, ambapo tuliweza kupata wawezeshaji 6, ambapo ni watatu katika kila kata, na tuliwapa elimu ya malezi na makuzi. Pia tuliwawezesha kutoa elimu ya malezi na makuzi kwa kuwasapoti, ambapo waliweza kufikia wazazi 263 kwa upande wa vijiwe, kwa upande wa vikundi vya wazazi na walezi. Pia kwenye upande wa vijiwe vya kahawa tuliweza kutoa session 100 ambapo walifikiwa wanaume 232 katika masuala ya kutokomeza ukatili. Shughuli nyingine tulizoifanya ni kuyaunda mabaraza, ambapo tuliweza kuunda mabaraza 9, ambapo mawili yalikuwa ni upande wa kata na 7 ni upande wa vijiji. Na pia tuliwajengea watoto uwezo kuhusu masuala ya ukatili, wajibu na namna ya kuripoti hayo matukio. Kazi nyingine tuliyoifanya ni kuwajengea uwezo makundi maalum kwenye jamii, ikiwemo viongozi wa sungusungu, viongozi wa kijiji, religious leaders pamoja na watu maarufu kwenye hivyo vijiji. Na kazi nyingine tuliyoifanya ni kujengea uwezo tapo. Kuna tapo la kutokomeza ukatili dhidi ya mtoto na mwanamke, ambapo tuliweza kuwajengea na kuwafundisha masuala kuhusu parenting kwenye maeneo yanayotekeleza miradi na pia kwenye jamii wanazotokea. Kazi nyingine tuliyoifanya ni usimamizi shirikishi kwenye hizi afua zetu.
Kwanza kupitia yale mafunzo ya stadi za maisha ambayo yalikuwa yana mada mbalimbali, tumeona walimu wengi wakiwa wamebadili mitazamo yao hasa kwenye masuala ya jinsia. Tumeona kwamba kwa mfano kuna walimu ambao walikuwa kuna zile mila au imani kuhusu mwanamke akiwa kwenye hedhi vitu gani hatakiwi kufanya. Kwa hiyo wakati tunafanya mafunzo wale walimu walikuwa wanazungumza, kwa mfano walimu walikuwa wanauliza kwamba je, ni kweli mwanamke akiwa kwenye hedhi akienda kuchuma mboga, mboga zitakauka, au sijui akienda kuchota maji kisima kitakauka, au asiweke chumvi kwenye chakula. Lakini ilitusaidia kubaini kwamba hizo ni baadhi tu ya imani mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii juu ya masuala ya jinsia, kwamba wanawake wanapokuwa katika kipindi cha hedhi kuna vitu vingi sana vinavyoaminika ambavyo vinawafanya kwenye baadhi ya jamii wanatengwa na kuonekana kwamba ni najis, wakati ni kitu ambacho kinatokea na ni kitu ambacho mwanamke anatakiwa kujivunia. Lakini pia tuliweza kuthibitisha kwamba wamebadili mtazamo, kwamba baadhi ya walimu wakatoa mapendekezo kwamba harakati nyingi za kutafuta usawa wa kijinsia zimekuwa zikiwalenga sana wanawake, na wakashauri kwamba ni wakati ambapo sasa kama wadau tunatakiwa kuanza kutengeneza tunasema machampion wanaume katika, yani kushirikisha wanaume katika harakati za kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu mara nyingi ukatili wa kijinsia unafanywa na wanaume, na kama wataachwa nyuma ina maana kwamba ukatili utaendelea kufanyika. Lakini pia kumekuwa na mabadiliko juu ya mtazamo juu ya elimu ya afya ya uzazi kwa walimu. Tunasema sexuality education, na kosa Kiswahili kizuri, lakini baadhi ya walimu walikuwa wanaamini kwamba watoto wakifundishwa sexuality education ni kama wanafundishwa tabia mbaya. Ila sisi katika kufanya kazi na watoto tumegundua kwamba wale watoto wana taarifa, japo nyingine sio rasmi na nyingine sio nzuri. Kwa hiyo ili waweze kuwa na taarifa sahihi na waweze kufanya maamuzi sahihi, Ni vizuri wakafundishwa elimu ya afya ya uzazi, wakatambua mabadiliko yanayotokea kwenye miili yao, wakafundishwa kuhusu masuala ya ngono na madhara ya wao kujihusisha kwenye vitendo vya ngono mapema. Kwa sababu hata tukiacha kuwafundisha, dunia imebadilika, wanasikia vitu vingi, wanaona vitu vingi na wanaiga kwa sababu wanakosa taarifa sahihi. Kwa hiyo pia mwanzoni walimu walikuwa wanasita na wanaona kama ni kitu cha ajabu kuongea na watoto. Lakini walipojifunza na wakabaini kwamba sio kwamba watoto hawajui na sio kwamba watoto hawana taarifa, wana taarifa ila sio sahihi, wakaona kwamba kuna umuhimu wa kutoa elimu ya masuala ya afya ya uzazi na ngono kwa watoto, yani ili watoto waweze kupata taarifa sahihi.
Wilaya ya Shinyanga tulipewa mradi wa kutekeleza sheria zinazomlinda mwanamke na mtoto. Katika mradi huu tulifanikiwa kuelimisha jamii kuhusiana na sheria zote zinazomlinda mwanamke na mtoto, lakini pia tulifanikiwa kufika katika kata 12 za halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Lakini pia katika mradi huu tuliweza pia kutoa elimu kwa askari polisi, hasa askari polisi wa dawati la jinsia na watoto ambao ndio wamekuwa watendakazi wakubwa katika kutekeleza sheria zinazomlinda mwanamke na mtoto. Pia katika mradi huu tulifanikiwa kufufua kesi zote ambazo zilikuwa zimefungwa ili kuweza kuwakamata watuhumiwa, na tulifanikiwa kukamata watuhumiwa na kesi 10 zinaendelea mahakamani kwa sasa. Nimefupisha taarifa yangu ambapo katika mradi huu tumeweza kupata matokeo yafuatayo. Baada ya kutoa elimu katika jamii, tumeifanya jamii ianze kutoa taarifa kwa dawati la jinsia na watoto. Hivyo kwa kutoa taarifa hizo tumeweza kufanikiwa kuyadhibiti makosa mengi ambayo yamekuwa yakifanyika ambayo yalikuwa yanafichwa. Lakini pia jamii imeweza kuendelea kuiamini jeshi la polisi na hata kuweza kutoa taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi.
Kwanza, awali ya yote, halmashauri ni miongoni mwa taasisi 10 iliyopata fedha, ambapo tulipata fedha kutoka mfuko wa maendeleo ya wanawake Tanzania ili kutekeleza afua za MTAKUWA kwa kipindi cha miezi 6. Shughuli kuu zilizokuwa zinapaswa kutekelezwa, kwanza ni kufanya vikao vya uratibu vya kujenga uelewa pamoja juu ya masuala ya afua zote za MTAKUWA na wadau wa ulinzi na usalama dhidi ya wanawake na watoto. 2, kutoa mafunzo kwa maafisa maendeleo ya jamii 6 ili kuwawezesha kusaidiana kufanya uchunguzi wa kijamii wa mashauri ya wanawake na watoto katika ngazi ya jamii kwa kusaidiana na afisa ustawi wa jamii. Na 3, kufanya ufuatiliaji na tathmini na usimamizi shirikishi wa afua zote za MTAKUWA katika halmashauri. Shughuli zote hizi zimefanikiwa na zimetekelezwa kama zilivyopangwa. Matokeo yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mradi huu. 1, kwanza kabisa utekelezaji wa shughuli za uratibu na ufuatiliaji wa afua za MTAKUWA umeimarika kupitia vikao vya pamoja na usimamizi shirikishi wa shughuli zilizotekelezwa. Jumla ya vikao 3 vimefanyika pamoja, vikao 2 vya uratibu wa kujenga uelewa pamoja na wadau na kikao kimoja cha uchambuzi wa takwimu. Aidha, shughuli ya usaidizi wa kutatua changamoto za kiutendaji kwa shughuli za wadau wakati wa utekelezaji wa miradi, kama vile pale ambapo waandishi wa habari na polisi walipopata changamoto kuingia katika kata, hivyo basi uongozi wa halmashauri ulisaidia kutatua changamoto hizo na kazi ziliendelea vizuri.
Ambayo tumeyapata kutokana na utekelezaji wa mradi huu chini ya ufadhili wa WFT. Lakini pia changamoto kipindi kile cha mvua, kwa kweli miundombinu ya barabara kuna changamoto kubwa sana. Wakati fulani inachelewesha washiriki kufika na wakati fulani inasababisha wao kutokufika kabisa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini sambamba na hilo pia tulichojifunza kwamba jamii bado inaendelea kufumbia mambo ama vitendo vya ukatili vinavyotendeka kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo nafikiri bado iko haja ya kuendelea kutoa elimu, bado iko haja ya kuendelea kupaza sauti zetu. Lakini pia kuiambia jamii iachane na tabia hiyo. Sio kwamba utakapopaza sauti umefanya kosa sana, bali utakuwa umefikisha ujumbe ambapo utahitaji watu wengine washiriki katika kutoa ushauri ama kushiriki kuweza kuhusika kusaidia kutatua matatizo haya. Kwa sisi tulikuwa tunapenda tu kuhimiza kwamba tunaiomba jamii kwa ujumla kwamba kutoa taarifa ama kupaza sauti kwa kitendo chochote kile ambacho Kitakachotendeka au kilichoonekana kimetendeka katika vijiji vyetu, katika maeneo yetu, ili jamii nyingine iweze kusaidia ama serikali iweze kuchukua hatua. Kwa hiyo hili kwa kweli tunaenda kulihimiza kwamba bado kuna ukimya, bado kuna usiri, bado watu wanafumbia. Lakini pia bado kuna baadhi ya viongozi kuogopa hasa uhasama. Watu wanaogopa uhasama tu. Hapana, hatuwezi kuwa tumepewa dhamana ya kutumika lakini tukaogopa uhasama. Uhasama ni moja ya utendaji. Uhasama ni moja ya utendaji, wala sio kwamba utakuwa umekiuka sheria na taratibu, bali utakuwa umetimiza wajibu wako na ili haki ikapate kutendeka ama jambo fulani likapate kutekelezwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapenda kuhimiza jambo hili sana kwamba watu tuache ukimya, lakini pia viongozi wetu tusiogope uhasama, tutekeleze majukumu yetu kwa kuheshimu sheria na taratibu za nchi.
Sana katika karibu wawasilishaji wote, nawapongeza sana. Kitu kingine, sisi kama halmashauri, baada ya kuona wasilisho la kutoka halmashauri kwetu, ili hii iwe endelevu, nilikuwa napenda kushauri katika halmashauri wetu hizi shughuli hizi ziingie kwenye mipango na bajeti kwa mwaka wa fedha unaokuja, ili kazi ziwe endelevu.
Jovina Abel Thomas. Maoni yangu ni kusaidia ni kuelimisha jamii wajue haki za watoto na kuzitendea haki na haki za jamii na watu wengine.
Kwa majina naitwa Elias Samuel John. Maoni yangu ni kwamba washirika wetu tunaomba tuwe tunashiriki ili tuwe tunaweza kutoa taarifa kwa urahisi ambazo tunazipata na tuweze kuwaelimisha watoto wenzetu katika mashule.
Zungumza kwa niaba ya idara ya elimu, maafisa elimu kata. Sisi kwa upande wetu kwanza tunashukuru kwa hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa kwa ajili ya kudhibiti matukio ya ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Pengine kwa upande wetu sisi tumekuwa tukipata changamoto kidogo, pamoja na ushirikiano mzuri ambao tumekuwa tukiupata kutoka kwenye mamlaka mbalimbali ikiwepo jeshi la polisi, lakini tuna changamoto tunayoipata matukio haya hasa ya mimba yanaporipotiwa, baadhi ya wazazi wakishasikia kwamba kesi imepelekwa polisi au mahakamani, unajikuta tu amejiondoa wala hafuatilii, hayuko tayari. Kwa hiyo niseme tunahitaji sana kuelimisha jamii na wazazi kwa ujumla, ili waweze kujua kwamba jambo la mtoto kupewa mimba ni kumkosesha haki yake ya msingi. Lakini kwa upande mwingine tumekuwa na changamoto kidogo ya kupata zile RB namba baada ya matukio kuwasilishwa jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa upande wetu tunaomba hilo pia liweze kufanyiwa kazi.
Kwa niaba ya watendaji wa kata wote wa halmashauri ya wilaya Shinyanga, nianze kwa kuwapongeza wadau mbalimbali ambao tumekuwa nao kwenye zoezi hili. Hakika tumeshirikiana vizuri sana na jeshi la polisi. Nafikiri tulikuwa na Kaika kila mara alikuwa akifika kwenye kata mbalimbali, alikuwa akinipigia simu kwenye kila changamoto. Lakini pia sisi kama watendaji tumejitahidi sana kwenye mikutano yetu ya kawaida ya vijiji mbalimbali kwenye halmashauri kuweka ajenda ya ukatili kuwa ni ajenda ya kudumu, hali ambayo tunakiri kabisa na hata halmashauri mnaweza kuthibitisha kwamba matukio mengi ya ukatili yamepungua. Lakini nirudi pia kuwashukuru waandishi wa habari kwa klabu yenu, mmetusaidia sana. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa Usanda, mmekuja Usanda na taarifa zenu zimesambaa karibia nchi nzima. Maanake nimepigiwa hata na watu ambao wako Mpanda, wako wapi, tumekuona, na nafikiri kazi hiyo mmeifanya kwenye kata zote kwenye halmashauri.
Hiyo kazi kubwa imefanyika, tujipongeze sote. Jingine niongelee swala zima ambalo nimelibaini wakati wa mijadala kwamba tunaenda tunafika mahali sasa tunakubaliana baadhi ya vitu na tunalenga wote kupata matokeo zaidi kwa maana zima la uendelevu wa mradi.
Imezoeleka mara nyingi wadau wakiwepo mambo yanakuwa moto field, wakiondoka kidogo jitihada zinapungua, lakini tumepata mapendekezo hapa kwamba haya yaliyokuwa yanafanyika field basi halmashauri ione namna ya kuyaendeleza kwa kuweka kwenye mipango yake. Na kitu kikubwa nilichokipenda kwenye eneo hili ni kwamba maoni haya siku ya leo, kikao cha leo, hayajatolewa na sisi wadau, yametoka kwa washiriki wa kikao ambao ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo wameipokea. Tumesikia maoni kutoka kwa mwakilishi wa maafisa maendeleo ya jamii, ina maana ametamani hivi vitu walivyokuwa wanavifanya waendelee kuvifanya, lakini kwa kuwezeshwa kupitia bajeti zao wenyewe. Lakini sasa niongee kitu kingine kwamba sisi WFT kumalizika kwa awamu hii ya utekelezaji sio kwamba tumeondoka halmashauri. Mradi wetu bado unaendelea kama ambavyo mnajua, mwanzoni ulikuwa mradi wa miaka 3, lakini tulianza 2018 tukiexpect 2019, tukiexpect 2022 tungekuwa tunafunga, lakini changamoto ya COVID ilifanya tukapata extension na sisi, kwa hiyo bado tupo, tuna expect mpaka 2023 tutaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata utaratibu wa kuendelea kutoa ruzuku kama kila kitu kitaendelea sawa, bado utaendelea kuwepo, lakini ruzuku tunazozitoa sisi tunanyumbulika kwa wakati, kwa maana kwamba tunazingatia zaidi matokeo yaliyopatikana nyuma, na utaratibu wetu huwa ni ule ule, lazima mtu uandike proposal.
Kwa hiyo tumeweka bajeti ya kuhakikisha majukwaa ya wanawake kwenye kata zote linakuwa kama la Masengwa. Kwa hiyo tutatumia jukwaa la Masengwa kama modo kwenye kata zingine. Ishu ya tatu ambayo tumeiweka kwenye bajeti ni masuala ya vikao vya kufanya uchambuzi wa data, takwimu. Tumekuwa na changamoto sana kwenye takwimu. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha maeneo hayo matatu tumeyatengea fedha ambayo jumla yake inafika milioni 20 kama sikosei 21 hivi. Kwa hiyo mwakani tutaangalia, tukifanya vizuri kwenye hayo maeneo basi tutaangalia na maeneo mengine. Kwa hiyo tutafanyia kazi hayo mapendekezo yenu. Na mimi nishukuru sana mdau, tupelekee salamu kule Women Fund kwamba kwa niaba ya halmashauri tunashukuru mno mahali ambapo mmetutoa, mahali tulikokuwa na mahali tulipo sasa hivi. Tumetengeneza platform ambayo yani hata ukipeleka hoja kwenye bajeti, vikao vya bajeti, hata wao wanafahamu, kwa sababu wao asilimia kubwa ya wajumbe wa CMT ni wajumbe wa kamati ya MTAKUWA. Yuko DMO, yuko hapa afisa kilimo, afisa mifugo. Kwa hao ndio watu wa kunisemea sasa kwenye vikao vya bajeti. Kwa hiyo nishukuru sana mdau, sisi kama halmashauri tutaendelea kushirikiana na wewe, endelea kutusaidia, kutusapoti kwenye maeneo ambayo tutakwama kwa bajeti zetu za halmashauri. Lakini nishukuru pia ofisi ya RASI. Ofisi ya RASI tunashukuru mno, tunashirikiana pamoja